Mpaka sasa tuko vizuri, tumeamka salama, afya iko vizuri kabisa. Wachezaji wote wako vizuri kasoro mmoja tu ambaye ni Mohamed Ibrahim, alipata matatizo siku mbili tatu za nyuma hapo katika mazoezi, lakini wengine wote wako vizuri. Na jambo la pili, tunawaheshimu Nkana Red kwa sababu kwanza tumecheza nao katika first leg, tumeona uzuri wao na wametufunga nyumbani kwao. Lakini mechi bado haijakwisha, tunasema ile ilikuwa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye second leg ambayo inachezwa kesho, na sisi tumerudi, tumeona matatizo ambayo yalitukwaza kule mpaka tukafungwa. Tumeandaa vizuri, tumewatengeneza vijana vizuri. Naamini kesho tutakwenda kupata ushindi katika mchezo wa kesho ambao ni history kwa Simba, kwa sababu kuna muda kidogo timu ya Simba haijapata nafasi ya kushiriki mashindano ya Champions League. Kwa mwaka huu ina maana ni mechi muhimu sana kwetu kumaliza mwaka tukiwa tumepata ushindi katika mchezo wa kesho ambao ni muhimu sana kwa klabu ya Simba. Na tunaomba wapenzi wa timu ya Simba pamoja na Watanzania ambao mashabiki wa mpira waje kwa wingi uwanjani, waje kutusupport. Ikiwezekana basi wafike wote kama watu 60,000 hivi, wakamilishe ule uwanja wa ujaze, watushangilie kwa nguvu ili tuweze kupata ushindi ambao tunahitaji usiopungua kuanzia goli moja na kuendelea. Asante.
Kimsingi kwamba tunawaheshimu sana Nkana Red Devils kama alivyosema mwalimu, kikosi kiko tayari, wachezaji wote wako sawa isipokuwa mchezaji mmoja tu Mohamed Ibrahim, lakini wengine wote wako sawa, kwa sababu ukiangalia, kwa hiyo mwalimu atakuwa na wigo mpana wa kuchagua wachezaji 18 ambao kesho wanaenda kuanza, lakini pia achague 11 ambao watakuwa wanaanza na saba atakuwa tayari kuja kutoa msaada pale itapohitajika. Tuwaombe wapenzi, washabiki na wanachama wa Simba pamoja na Watanzania kwa ujumla waje kwa wingi katika uwanja wa Taifa kesho kwa ajili ya kutupa hamasa. Kama mnavyofahamu, mshabiki ni mchezaji wa namba 12. Wanapokuwa wengi, sisi tunajua kabisa tuna deni kwao. Kwa waje kwa wingi wakiwa wamevaa nyekundu na nyeupe, iturahisishie kazi ya kuwatoa Nkana Red Devils kesho.
Na morali ya timu yenyewe kwa wachezaji ikoje? Maana uko nao karibu wewe kama mratibu.
Morali kwa kweli iko juu sana, juu sana. Kwa wale ambao walikuwa wamekwenda, walisafiri mwaka jana na kwenda Misri na timu kwenye mechi ya wale Al Masry, wanafikiri nikizungumza iko juu watakuwa wanafahamu morali iko kama vile. Kwa wale waandishi ambao walipata bahati kusafiri na timu mwaka jana kwenda kule Port Said, morali imezidi pale. Kwa hiyo kwa maana iko juu sana, na kwa kesho tunachezea katika uwanja wa nyumbani, tunaamini tukipata kelele na shangwe kutoka kwa mashabiki wetu, morali itakuwa zaidi ya pale na tunaweza kufanya kikubwa zaidi ya kile tulichokifanya mwaka jana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.